Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Nakuru County ambayo imekuwa ngome yake Rais William Ruto imehama kutoka kwa serikali na imeingia upinzani. Imeingia mrengo wa Sifuna ambao unasema kwamba William Ruto must go. Leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026, Nakuru imemwagika upande wa Mazembe Grounds, imemwagika baada ya Linda Mwananchi, timu Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wengine kumwagika pale kuwasikiliza. Hii inaashiria nini mpenzi mtazamaji? Uchaguzi ujao William Ruto ataona kivumbi. Imagine this is the ground ambayo imejitokeza kuwalaki hawa viongozi wa Linda Mwananchi.
Sijasema chochote. Iko watu hapa Kenya ambao wanaumiza Wakenya, ambao wanaua Wakenya, ambao wamekula mafuta, ambao wako na ufisadi, ambao ni wezi. Kwa hivyo nikitaja jina, nataka urudishe majibu, useme shame on you. Sasa tuanze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki, Murkomen, Murkomen, Duale, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi, Raymond Omollo na wengine haya na wengine wote ambao wako nani? Gladys Wanga, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot, hawa ndio wanatuumiza, lakini Shibari Simba Arati, Simba Arati, John Mbadi, Simba Arati, Abdulswamad na wale wengine wote.
Nimekuwa nikiona viongozi ambao wanaegemea upande wa timu Linda Ground yake Oburu Odinga wakisema kwamba oh, momentum ya kina Edwin Sifuna inaisha. Let me tell you, the momentum is not going to end anytime soon. In fact, the momentum is increasing day in, day out. Unajua wananchi wameweza kuhama kutoka ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga kwa sababu ya usaliti ambao Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na wengine waliweza kuwapea wananchi. Na wananchi wameweza kuona kwamba mahala ambapo wanaweza wakatetewa, mahala ambapo their demands zinaweza zikakuwa aired, zinaweza zikatangazwa na wapiganiwe ni upande wa Edwin Sifuna. Najua team Linda Ground yake Oburu Odinga wamegundua kwamba wananchi wamewaacha na wananchi wameenda upande wa team Linda Mwananchi yake Edwin Sifuna. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninataka nikueleze ni kwa nini watu wa Nakuru wameweza kumwagika kwenye mkutano wa Sifuna na wameacha William Ruto. Walikuwa wameeneza propaganda, oh, Nakuru ni ngome yake William Ruto, Sasa watu hawatajitokeza, na hawa ambao walikuwa hapo wengi ni akina nani? Kabla tujaenda mbele, mpenzi mtazamaji, sisi kama Team Kenya ni Media, kando na kupiga siasa, wakati mwingine huwa tunasaidia jamii, tunainua jamii kidogo. Tumejenga mpaka nyumba kwa wale ambao mlikuwa mnanifuata tangia mwanzo. Tulijengea mama fulani Kisumu 2024 kama sijakosea, kabla sijawa mgonjwa. Tulimjengea nyumba nzuri sana, tukamwekea mpaka milango ya chuma na dirisha. Sasa mpenzi mtazamaji, kuna shabiki yangu hapa kijana mwenye amelia, anaomba usaidizi wenu tafadhali. Huyu kijana alifukuzwa kutoka mahala ambapo mama yake aliolewa. Huyu kijana anaitwa Eric Njeru kutoka Embu County. Huyu kijana, mpenzi mtazamaji, alipata 348 marks primary, akapata A- secondary, akajoin Maseno University, akafanya kosi ya biomedical. Lakini masomo yake tangia 2012 hayakukuwa hivi hivi, kwa sababu kumbuka mama yake alimzaa kabla hajaweza kuolewa. Lakini mama yake alipoolewa pale mahala ambapo mamake aliolewa, baba ya ule mzee mwenye alimuoa mama yake akamfukuza, akamwambia wewe si mtoto wangu. Ikabidi huyu kijana akaenda kuishi na nyanya yake na babu yake pale nyumbani Embu. Lakini sasa babu yake hawakuwa wanajiweza. Huyu kijana ndiye alikuwa anafanya contract, vibarua, anajilipia fee. Akaja akamaliza shule 2025. Imagine, tangia alipojiunga na university 2012 akamaliza shule 2025 university. Na alijoin university 2012 akamaliza 2025 akagraduate nayo. Alikuwa na difa na difa na difa kwenda hapa, kudifa, sio kudifa, akagraduate bahati mzuri. Sasa wale nyanya yake na babu yake walipofariki, anko zake wakamfukuza, wakasema kwamba atakuja kuitisha shamba. Sasa anaishi kwa nyumba za kulipa na hana kazi. Kale kakibarua ambako anapata kwa siku ananunua chakula na yuko na familia. Sasa anaomba usaidizi hivi, mpenzi mtazamaji, wale mashabiki ambao watamuone huruma wamsikilize. Anaomba only 10,000, 10K kama transport kutoka Embu mpaka Kisumu Maseno kwenda kuchukua certificate ambayo alifanya ile kosi ya biomed. Transport ya 10,000 ni kuenda na kurudi, angalau atafute vibarua kwa hizi medical labs, angalau hata alishe familia. Ninakuomba kama uko na moyo mkunjufu, msikilize. Nitaweka nambari hapa, only 10,000. Hatutaki nyingi, only 10,000. Msikilize, nitaweka nambari hapa. Zikijaa mimi ndio nitamtumia nihakikisha ameleta hiyo certificate.
Hello, habari zenu. Mimi naitwa Eric Njeru. Kuna degree nilianza pale Maseno 2012, lakini nikakuwa na challenges mingi sana, nimeweza kuimaliza last year, that was 2025, na nika graduate. Sasa nisha book certificate, nafaa kuichukua kule Maseno by date 23 of this month, that is Thursday of next week. Niko na familia bana, nimekuwa jobless for so long, kukidhi mahitaji ya familia. Ile vibarua mtu anapata hapa ni kidogo kidogo, napata tu ya kukula na inaishia hapo. So nilikuwa naomba wale wenye wamebarikiwa, tafadhali nisaidie na kitu kidogo ile kila mtu ataweza kuchanga, nifike pale Maseno nichukue certificate yangu, at least nikuje nijaribu kutafuta vibarua kwa hii makampuni za dawa, kwa sababu nimefanya medical biotechnology, na Mungu atawabariki. Asanteni.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza huyu kijana. Naomba uweze kumuonea huruma tafadhali. Kile kidogo chako ambacho uko nacho, wacha tuinue huyu kijana, wacha tusaidie huyu kijana kama angali hai. Ukiona mwanaume amekuja kukulilia Bwana Ezra, jua mambo yamemkalia magumu. Yeye hajaitisha pesa alishe familia, ameitisha transport fee, alikuwa amemaliza, aende alete certificate. Akishaleta certificate ya graduation ya ile kosa ambayo alikuwa anafanya, angalau apate kazi. Hapa nje uwezo ukaajiriwa bila certificate. I can tell you. Akipata kile kitu kidogo alishe familia yake.
Kumbuka alifukuzwa kutoka mahala ambapo mama yake alikuwa ameolewa. Ule mzee alisema kwamba huyo si mtoto wake. Watu wengi hapa nje wako na histori nyingi, mpenzi mtazamaji, ni vile ambavyo hujawahi ambiwa. Nina imani umeweza kumsikiliza. Sasa Nakuru County imeamua kuingia upande wa Sifuna, imeamua kuingia upinzani, wameachana na William Ruto. Why do you think they have done so? Number one, gharama kubwa ya maisha, gharama kubwa ya mafuta ambayo serikali hii inazidi kuongeza. Serikali ingepunguza mafuta, watu wachache wangejitokeza upande wa Nakuru. Hapo sasa William Ruto angesema, oh, Nakuru ni ngome yake. Lakini alipoongeza mafuta by 40 shillings, alafu akapunguza na 10 shillings. What kind of games? Yani hizo ni michezo gani? Anaongeza by 40 shillings, anapunguza by 10 shillings. Wananchi wakakasirika. Kumbuka kwamba kipindi ambapo unaongeza mafuta, mpenzi mtazamaji, umefanya nini? Umeweza kufanya kitu ambacho kinaitwa umeongeza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta ikipanda, chakula inapanda, kila kitu kinaongezeka. Hii ndio imeweza kukasirisha wananchi, wameamua kuunda ama wameamua kuingia kwenye mkutano wake Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo upande wa Nakuru. And let me tell you, ladies and gentlemen, 2027 it is not going to be easy for President Ruto. Imagine this kind of crowd joining Sifuna. Crowd nyingine iingie kwa Babu, iingie kwa Wamunyoro, iingie kwa Matiang'i. Wakileta hizo kura pamoja, trust me, William Ruto ameenda nyumbani. Kwa hivyo ongezeko la bei ya mafuta, mpaka William Ruto anasema eti kwamba bei ya mafuta ya petroli, mpaka William Ruto ameanza kusema sio sijui mafuta ya taa, siku hizi pikipiki zinatumia mafuta ya taa. Ongezeko ya bei ya mafuta ya petroli, diseli ndio inafanya wananchi wanakasirika na utawala huu mpaka wameweza kujiunga kwenye upande wa Sifuna. Number 2, hakuna ajira kwa vijana. Most of those people who are here, they are Gen Zs. Hawana kazi. Sasa hawana kazi. You want them to listen to President Ruto. Na hii serikali ndio iliweza kuahidi itawaundia ajira. Na hii serikali ndio iliweza kuambia kwamba itafanya nini? Itateremsha uchumi chini, itaunda gharama ya maisha, itaunda uchumi. Uchumi umeharibika. Mimi sina story nyingi, I'm telling you the truth. Ajira kwa vijana ambayo imekosekana ndio inafanya wananchi wameamua kabisa hawataki story za Rais William Ruto. Mwisho, sina mambo mengi. Mnakumbuka upande wa Ndabibi, Naivasha, Nakuru, watu walinyang'anya mashamba yao na mwenye aliwanyang'anya ni William Ruto. I'm telling you the truth. The people of Ndabibi, if they are watching us, they can comment down here. They can comment down here. William Ruto aliwanyang'anya shamba ya Ndabibi, siku hizi anaichunga na majeshi na Reke Squad, kwa sababu mali ya rais yanachungwa na serikali. Imagine watu wa sehemu ile hawajulikani mahala ambapo walienda kuishi na akawanyang'anya mashamba yao. Hizo ndizo sababu ambazo zinafanya wananchi wanakasirika na serikali. Matumizi mabaya ya hela za wananchi, mikopo ambayo inaendelea kukopa, hatuoni mahala ambapo inaenda. Vitu kama hivi vinakasirisha wananchi. Tupatane kwa kada ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.